IYC tupo hapa kuleta habari. Inspiration, creativity, tunakupeleka mbali. ICTV media yetu, kila dakika ni mpya. Unajua IYC, tuko juu, tuko mbele, tunaangaza, tunaleta mabadiliko. Pamoja tupo tayari, tunazidi kupaa. IC Media, nafasi yako kwenye dunia.
Nuwe kolo ekolo yo batazamaji ba iycsigntv tali onge ale mtangazaji wawe Ulimwengu Lupango aka Esoso Nyumbo Chamilo wa Bero Nombo Kenge Bullet Proof nyama nyama obe kile kibwana yote kwa bwana masalama onke olwa divongo mwana wa Ntikombo sita hapa obilende chenso kwa chine kako ampia All Star wike twabuka habo na Mufasa ule mwambako mulomba lomba niwe asina yola nyela irekodi mwimbo. Kwa hiyo twacho toche mabili masatu bino tuli habo bino tuswingela ndani batenda auto Isaka Buffalo abilia haya u tumuchoto cheo makambo mabili masatu watu ba Kiswahili manga bana okay tu itu ndani
Wa, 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 wa. Mawazo, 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 mawazo. Wa, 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 wa. Wa, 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 wa.
watazamaji ekolo ekolo Yohana
Mawazo. Baba.
ole vile usawa wenya sukuma Twakanya ombe nose wike twatulia utwaida uno twaseke twamwa wasaka kidogo na tubula vile uvile vile uvile hayo.
Safi. Tupo, mambo anasemaje? Kwanza karibu.
Asante.
Vipi habari ya hapa?
Gangene manga tumango
Unanongwa sana.
toita vile.
Okay. Nipe habari.
Msaoli wani bo ole itu aitana manu mabili ya inobe mpinga mziki lunga shile gospel singer nike malo waitumia achalu makini alo tubanyi wetu alo timalupata bahati ola nyola mwimbo unatubula nicho abungo byalotenda unatubula ube ube sauti ya bitete vivyo
Okay. Wewe nilivyojua tu umefika nikajua wewe una jambo lako. Tusiongelee hapa, twende tukaongelee kwanza pale then nitaongea kila kitu. Ha?
Sawa watazamaji timwahona lake location yakyo tulie leo.
Ngoja nikutengenezee kiti wewe, maneno mengi. Wewe itabidi ukae.
Sawa kabisa.
Hapo si upo sawa? Wewe kaa hapo. And then mimi nikae hapa.
Atolongelele hano bino. Asante sana. Nike omena owanji itapa. Ya owanji itapa omena wike tumutaja mena mashile mumangu ashile na mange make wike wastafu bano. Shikyo meno kibo chiwa beni bwana.
Bwana mimi PhD Malu, ya? Ukiniita Malu PhD utakuwa hujakosea. Lakini siku hizi wameongeza wakaniita The African Mufasa, Tony, the MVP Professor, the Therapist. Hilo ndo jina langu.
Timu mwaungwa therapist. Mwike maana ma therapist. Katongwele mena malu uchwabile.
Jina lipi sasa? Therapist ama hayo mengine?
Mena mose yanja therapist, PhD, Tony Mufasa, bio byose.
Well, PhD mimi nimesoma, nilikuwa napenda sana kusoma. Na nilikuwa ni ndoto yangu niweze kupata PhD. PhD ni shahada fulani, ni level fulani ya masomo. Wanaita udokta fulani, daktari wa filosofia, wa falsafa. So ilikuwa ni ndoto yangu kufika hapo. Ndio maana nikajiitaga PhD. Lakini nilivyomwona ndugu yangu anaitwa Ududu, sijui chamsikia wewe. Naye pia akawa anajiita Medi PhD, basi nikaona ndio nimepata njia. Nikawa nimeshika mpaka leo. Malu ni jina langu kabisa. The African Mufasa hiyo ilikuja sasa kwenye sunisikia kuna wimbo umetrendi Mufasa, that's Mufasa. Mimi kasema kama ni Mufasa wa Amerika basi mimi ndo wa Afrika. The Therapist ilikuja baada ya kwanza kufanya interviews. The way nilivyokuwa nauliza maswali, nilivyokuwa ninaendesha interview zangu, Ni kama therapy session. Kipindi changu kilikuwa kinaitwa hivyo, therapy session, kwamba utafunguka tu ukitaka, utake usitake. Ndio maana nikajiita therapist. Sijui nimebakiza lipi.
Watoka la Mose, watoka la Mose kabisa na tunalola unatola vile uvile wa mbakala talubukano botola ni bwa echomo kidogo.
Okay. Yes, nilikuwa nimetoka, nilikuwa nipo Texas, sio Buffalo.
Sio Buffalo.
No, nilikuwa Texas, Dallas. Kule nilikuwa nimeenda kikazi, kazini walikuwa wamenipeleka tu kule. Kazi zetu hizi bana za kuosha osha hizi. So nilikuwa nimeenda huko. Kulikuwa kuna wamefungua plant mpya, so ilikuwa ni training. Nimeenda kufanizia watu training. So ndo nimerudi, lakini pia soon tena nitaondoka.
Achangeni amupika madola kabisa.
Asante. Na ni hii pia nitumie fursa kuambia watazamaji wa iycsigntv kwa nini sijaonekana muda wote huu. Nilikuwa nimetoka, nilikuwa kikazi. Lakini pia itachukua tena muda kuja kuonekana, maana pia tena natoka muda si mrefu. Lakini tupo pamoja.
Asante sana nike uli interview twalubulaka na inobe mwalo wa record na kengoma shikika mabungwelela yo interview yenyewe uli binywa byalotenda.
Okay.
Uli binywa byalotenda shiki kama unatubwela
Bahati mbaya sijaifuatilia yote, eh? Lakini nimeona tu kidogo kidogo clip mtandaoni. Sijui niseme nini kwa sababu ameongea kwa mtazamo wake, si ndio? Na mtu huwezi mtu utamzuia yote, lakini sio kuongea. Kila mtu ana haki ya kuongea kile anachojisikia, na sidhani kama ninataka comment hapo.
wike uli ito alotenda ile nibo ulanye sauti. Sayo mukemba sauti yalochinga longe ule Instagram ayo tena nibo shike alo oloka sauti shike vile unatubwela yawa.
Kwanza kabisa mimi sikumbuki wapi nimesema nimerogwa. Sikumbuki. Na kuhusu sauti kupotea studio ni kitu cha kawaida. Kwa msanii ama mtu ambaye anarekodi inatokea, sio kila siku sauti itakuwa iko vizuri. It happens. Ukifuatilia session za watu studio, wasanii wakubwa kabisa, yeah, inatokea. It's a normal thing. Labda tu unakuwa mtu unakuwa ndo huna huo uelewa maybe, lakini inatokea. It happens a lot. Ni kitu cha kawaida kabisa.
Ito kawaida kabisa.
Sana sana.
Sasa otubwele mbaga sababu beni au vitu iposto be nafasi no sishika yake.
Hakuna sababu yoyote. Nilikuwa I was enjoying, siwezi kupost nyimbo nzima. Nyimbo haijatoka. So I have to post kile kipande kidogo tu. Yeah.
Sasa ewa boko ayune kyanga shike kama na analoto amwikyo hali yike mbele ya muziki. Sasa pali toka bela obe hindi lungo tagi ewe
Yes.
unatubwela vipi?
Kuhusu kuokoka, mimi sio msemaji wake. Wala mimi si msemaji wa familia yake. Siwezi kumsemea kwa nini ameokoka hajaokoka, it's not. Sio nafasi yangu, ya. Lakini nilikuwa nimemtag kwa sababu kuna caption nimeandika pale, nafikiri kila mtu ameiona. Sio uchawi. Hiyo sio mimi nimeandika. Nimeandika kwa sababu kwenye wimbo kuna neno imesema kwamba jamani, nauza mtima, mwenye dala moja anipe, kwamba ninauza moyo wangu for $1. Nikawa nimeandika pale juu, lakini pia nikasema kwa sababu wakati na rekodi hiyo wimbo ako kipande niliimba kwa nyuma ya, nikawa nimeimba off key. Kwa nikawa nimeandika kwamba singing off key on my own song is diabolical. Lakini mimi sio mwanakwaya, so don't judge me. Lakini Rama is to blame kwa sababu yeye ndo ameniruhusu niimbe. Kwa nini nimesema is to blame? Nimeimba mapenzi, afu pale nimelia mzee, nimeonyesha kuumizwa. Kwa hiyo before you ask kwa nini okay, are you okay? Kuna hizi swali zinakujaga ya. Are you okay? What's wrong, Tony? Nikasema no, don't ask me that. Rama is to blame. Yeye ndo ameniweka kwenye wimbo wa mapenzi. Nothing wrong. Nimesema vibaya mtu hapo hivyo. Kuna uchawi hapo. Sasa mimi haya mambo mengine sijui yanatoka wapi.
Sasa ona tena nibo ewi to blame lakini mwembole wowe.
Oh no, it's to blame. That was just a joke. It's to blame. Nimeimba naye kwenye wimbo. That was nitaka tu nimtag, so yeye anataka ritag. That was just a promotion ya nyimbo. So nikamtag kwa sababu yeye kwenye ile wimbo yupo. Umeelewa? So it's to blame kwa sababu gani? Tumeimba naye nyimbo ya mapenzi. Alafu tumelia, wadudu kabisa tume Umeelewa? So yeah, ilikuwa tu ni kufanya promotion ya wimbo.
Lakini unalola batu bamanga balo comment ala botena nibo to blame mango sauti ya malu twazoea yo ya elila bino walwe wa sauti kwa twalosola make au bile.
Well, kwenye wimbo sauti iko vizuri. Yeah.
Sauti iko vizuri.
Mufasa.
Mufasa. The MVP.
Tunaona collab alokomba na Afro zake. Neno sauti tofauti kabisa.
Ni nyimbo mbili tofauti. Yeah, ni nyimbo ya Fuzaga da nilikuwa nasifia mapenzi, sawa? This is true love, si ndio?
True love.
Yeah, you my true lover. Oh. Of course nyimbo namba 1 ya mpaka sasa. So kule nilikuwa nasifia mapenzi, si ndio? But hii nimeumizwa.
Ah.
I'm heartbroken, my boy. Alafu story ya ile nyimbo ni tumerekodi ambako sisi wote tulikuwa, ile nyimbo ni ya miaka 3 iliyopita.
Utakusakia kutena.
Nimeandika wimbo nimeumizwa, nimepigwa tukio mzee. Nimepigwa tukio, yani nilikuwa nimeumizwa. Nikawa nikaandika wimbo mzima kabisa. So nimeenda studio, nikarekodi studio nyumbani kwetu. Nimerekodi and I was like, nah, mimi sijawi mzuri sana kwenye kumix na nini, acha nimtafute ndugu yangu Rama. Nikaenda kwa Rama basi nikawa mimi naenda kwa Rama, yeye naye nimekuta naye amepigwa tukio. Ndugu yetu namba 9. Unajua namba 9? Unamjua eh? Amechukua namba 9 kapokonya tonge mdomoni. Unakumbuka hiyo eh? Unakumbuka, usijitoe.
Nakumbu ayo.
Kwa ndugu yangu naye yupo.
Yaani angali majonzi Eh.
Tumekutana. Sasa mimi wakati na rekodi ile wimbo akawa amepata feeling. Baba nami acha niingize sauti. Kweli eti basi chukua kalamu andika. Andika hiyo mistari sasa ije. Mtu analia tu, andika mistari ije. Mtu analia. Nikamwambia basi bro, kwa kuwa unalia hivyo acha, haina shida. Chukua hii mimi nimeshaandika. Chukua hiyo ingiza. Ndio akawa ameingiza verse yake pale ambapo tayari nilikuwa nimefanyaje? Nimeandika. So that is just saying kwamba mnasema kuna competition. There is no competition. Competition ni watu wawili, sio mtu na mtu mwenyewe. So
Yaani ondoto weni we uwizindisha ube na omoyo maneno.
this is me versus me, so
Yaani walo maneno uchimba.
it's normal. Kwa hiyo sije inatokea sana. Yeah, sijasema yuko baya, that's normal.
Lakini aona to ona ngwe ala interview aonga tena niwe al ukawila maneno uchimba.
Hujasikia vizuri. Nenda kasikie tena.
Alo to alo ande era o kawira kisha uchimba.
Amekwambia no, amekwambia kwamba nitakuwa mkweli. Alikujaga na maneno yake, sawa? Akaniambia bwana, imba hivi, imba hivi, imba hivi. Fuatilia ni interview yako. Wewe ndio ulifanya?
Lakini walo tena niwe tashitaje kama ukawila kama talo ukawila. Umeona?
Sitodanganya. Malu alikuja na maneno yake akanambia andika hivi, imba hivi, imba hivi. Amesema hivyo mwenyewe. Fuatilia interview utaisikia vizuri.
Ala hatari kabisa.
Alafu pia nini, Instagram kuna kale ka kipande kame nini.
Kipande ile yobe ube to ndatungwe ile ngende yake.
That's for him. Yes, and anaweza kaposti pia. Mimi nimeposti ya kwangu. Me, do I have to post for him? Mimi sina Instagram yake.
Ndele ile kolabo ile lazima batose bangwe au sube anose ilobe nafasi ne ki nafasi tenka tekata aso wanje umwanjo tuyobe nafasi mpaka baya.
Yes. Sasa nikifanya hivyo, unajua tatizo ni moja kwamba wimbo haujatoka, sawa? Siwezi kuposti wimbo mzima Instagram. Mtu mwingine hata ufuata ukitoka, umeelewa? Ninakuwa ninaharibu ladha ya wimbo. So technically nitakuwa naharibu ladha ya wimbo. Siwezi kufanya hivyo. Lakini it's not a problem. Mimi nimeposti, tunafanya promotion. Kama mimi nimekushirikisha wewe kwenye wimbo, wewe pia unapaswa pia uposti kwa sababu tunashirikiana ku promote ili siku ya kutoka ikifika watu wajue kwamba nini kinakuja na vitu kama hivyo. So it's not my job kumpostia.
Hasa au bibo umutena niwe tele obe job akini mwembole wobe.
Yes, na tumeshirikiana, ni kweli.
Wabo post walo ne worusa gisi post ile bila.
It's my song. Yes, ni nyimbo yangu. Ndio maana nimesema okay, kuna sheria in everything, umeelewa? Hata kwenye collaborations pia kuna sheria zake. Kuposti kipande chake nilipaswa nimwambie, bwana, mimi nataka niposti kipande chako kabla hata nyimbo wimbo, kwa sababu wimbo haujamalizika. Lakini kwa sababu ni kipande changu na ndio maana sijaposti cha kwake, kwa sababu pia ilibidi tena niongee naye ili tukubaliane, bwana, naposti kipande chako pia na naenda kuiposti YouTube nani Instagram, akikubali then nipost. Lakini kwa sababu ni haijaisha nikaposti kwanza cha kwangu. Lakini naye pia kule angejisikia na amesha posti kipande chake. Kipo hadi kwenye iycsign Instagram sasa hivi. Akijisikia kwamba kuposti cha kwake pia anaweza kuposti. Lakini yeye ili kuposti chochote kule lazima aongee na mimi, hata kama ni cha kwake. Hiyo ndio sheria, kwa sababu wimbo ni wa kwangu. Umeelewa mzee baba?
BTJ.
Beat mimi ndo nime provide beat.
Mufasa.
Okay, najua unachotaka. Acha niache tu niongee hivi. Sina tatizo na interview iliyofanyika. Sija panic. Umeelewa? Ni ndugu yangu, he's my brother. Ni mtu ambaye ni moja kati ya watu na uheshimu sana hapa boys. Moja kati ya vijana ambao ninawaheshimu. Lakini naelewa mic. Unajua hii mic hii sio kila mtu anaimudu.
Ndiyo.
Ile kamera sio kila mtu anaimudu. Umeelewa? Mtu kama hujazoea hizi vitu unaweza ukawa tu wewe unaweza kwamba hivi ninavyosema hivi ni mimi, lakini kumbe ni hizi vitu hizi zinakuwa zina spirit yake ambayo inakuwa inaendesha mtu kuongea vitu vingine. Kwa hiyo mimi mtu hata anaongea kwenye mic siwezi kumind.
Mapema kabisa.
Umeelewa? Sijasema kwamba ilikuwa hivyo kwake. But what I'm saying ni kwamba kuna possibility kwamba hiyo inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ya yote yalikutoka, kwa sababu mengi yameongeleka, si ndio? Kwa hiyo yeah, sijamind wala nini.
Sasa vile ngoma tumongwela yosakalo anga.
Ngoma inatoka soon. Ngoma inatoka soon. Tuliwasiliana tu in the morning actually. Na nimempigia in the morning, nilimpigia baada ya kuona interview nikamuuliza, "Bro, are we good? Yeah? Is everything okay? Is everything okay?" Kwa sababu umefunguka sana mzee wangu.
Tuwele kole aya vile ikata yumwa.
Yeah, nilimpigia, I was like, "Man, umefunguka sana, kuna tatizo? Are we okay? Tuko poa, umepanic?" Kaniambia, "No, it's fine. Mimi mwenyewe tu I don't know what happened." Okay. You sure? Yeah, okay. Mimi pia nilikuwa nafikiria kwenda na mimi pia mzee wangu. Nasemaje? Akaniambia, "No bro, you know, it's fine." Nikamwambia, "No, sito kuharibu ya. Kwa sababu mimi unanijua vizuri. Kwenye vita ya maneno. Mimi mbaya sana. Nikisema ni kuharibu, mimi nakuharibu."
Mufasa.
Yes. Na actually niwe tu mkweli, nilivyoona ile interview I was like, okay.
Okay.
Mtoto kataka wembe, eh? Wacha tumgee. And then I was like, no, this is my brother, man.
Mapema.
You know, nina respect kubwa sana kwake. But ile ilifanya ni question respect yangu kwake. Kwa sababu ogopa sana mtu ambaye ana okay, katika kuongea tuwe tunaweka akiba ya maneno. Sawa? Kwamba nimeongea hiki hiki siwezi kukiongea. Lakini mtu ambaye anaongea tu ni tatizo. Yeah, ni tatizo. Unakuwa unajiuliza hivi kweli naweza nika confide kwake kabisa tena next time kwamba nina siri yangu fulani ama nina kitu changu fulani, nimfuate nimwambie, si kitakuwa nje kesho. Na mpaka hiki kimeongeleka kwenye kamera, nini kimeongeleka nje ya kamera? So unakuwa kuna maswali kama hayo, lakini is my brother.
Lakini tunalola alo etinge cha voku. Alo tena ni walo shitua. Walo shitua aule no bwana achwa maosa. Unatubula vile la feelings yalo ungwa winge chela voku mobe mwimbo.
Mind you, hii ni nyimbo ambayo tayari nimesha rekodi nyumbani tayari, nzima kabisa. Umeelewa?
Ndi.
Sasa nastuka nini? Sijaona kigeni, nastuka nini?
Unashito awike unaba wa ende amwimbo lakini oshicho kembeo ito na yani byamukemba lobe ito mangole nenda byangene wala maosa.
Well, he did okay. He did okay, actually. He did okay.
He did okay.
Yes, he did okay. What?
Ramsey, you did okay.
No, he did okay. It was okay.
Hey, just okay.
It was fine. He did okay. Ilikuwa nzuri.
Wike maana ma just okay. Ini mbona ni maana.
I did not say just okay. Nimesema he did okay. Yes, nimepatisha line na he did okay actually.
Yani you did okay.
Yeah. Mimi sielewi, wewe kuna kitu unatafuta.
Ala that.
Mimi sijasema vibaya.
Ine awa echa enyo ina owela. Walo shito obatenda you did okay.
Nimesema hivi, hii ni ngoma ambayo tayari nimeshaandika nyumbani. Sawa, nimeshaiingiza mimi vocal nyumbani. Kwa nilivyompatishia, yes, he did okay. He did okay. He did his best. He did his best.
Yani kanga shinaelewa saa. He did okay.
Nimesema vibaya?
Watenda maosa.
Nimeharibu Kiingereza?
Mapema.
Ningesemaje?
Oso tena niwe he did his best. Omona vitete vivo.
That's what I said.
He did okay.
Yes, he did his best. He did okay.
Ai.
It was okay.
Yani tunafurahi wana alo kiembana.
Nimefurahiwa na alichokifanya. Yes.
Ala toto awango.
Unatafuta competition. Nimesema hakuna competition. Competition ni watu hawa wawili.
Abiri.
Sasa hapa kuna mmoja. This is me versus me. There is no competition.
Tuna tena niwe competition ya watu babiri. Ana ngwenu interview. Nikyo oba na miembo yashitene ohulanya otumecha auto alonge miembo ya kidunia.
Then atakuwa hajaokoka. Umeelewa? Kwa sababu just kuokoka kwa sababu someone amesema nini. Lakini like I said, competition ni watu wawili. Sawa? Sasa inakuwa ni mtu mmoja, then hiyo sio competition. Okay, mngetaka competition then tupeni biti. I'm just saying, I'm not asking for it. Weka biti, niandike, aandike, ziingizwe basi. Ama hii verse ivutwe, aingize. Okay, then that's a competition. Umeelewa? Ah. Then that's a competition.
Yani tuna mulu wike IYC tuli na studio ya mziki.
Okay.
Tele no se studio ya ete ya ma interview.
Okay. Najua.
Kwa hiyo tomulusha nu boss mu anala kila mtu ande ewake na beat chopikwa tobucha ete KV on the track abe e beat ya kila mtu nake beat. Hapana beat chaikana KV on the track obe a beat ya kila mtu.
Competition is competition, haikuwaji kila mtu na biti. Unajua uimbaji uko hivi. Kuna vitu vingi sana vinaangaliwa. Unajua wimbo sio tu sauti. Wimbo sio tu uandishi. Sawa? Unapelekwa biti, unaangaliwa, mtu anaangaliwa uwezo wa kutamba kwenye biti tofauti tofauti, kwenye midundo tofauti tofauti. Uwezo wake wa maneno, uwezo wake wa melody, then uwezo wa vocal, uwezo wa kuvibe na beat. Umeelewa? Uwezo wa kubadilika kihisia kwamba hii ni ngoma ya kuchezeka, hii ni ngoma ya hivi, unaangalia vyote vitu. Sawa? Kwa hiyo ili kujua kwamba nani who is the best ni beat moja, kila mtu anaingiza vocal hivyo. Either vocal ya kwanza, vocal ya pili. Na most of the time watu ambao wanaenda kwenye vocal ya pili hawa wanakuwa wana chance. Kwa sababu huyu tayari ameshaingia. Lakini mimi sinaga tatizo.
Yani yani umundu tubule niwe bila byalo wanja obe ewe abi na chance uli oyimba.
Yeah, he had a chance too. But unfortunately, he did okay, actually.
Alo oyaka au obo alo oyaka.
This is me versus me again.
Tike biba lakini byalo kemba byalo kemba.
Okay, your question should be verse yangu ya kwanza ama verse ya pili ndo kali. Ungeuliza hivyo. Verse yangu zote kwa sababu ni za kwangu.
Sauti chibere chatumi anja.
Yes, kwenye vocal, I think nyimbo ni nzuri utaisikia, lakini it's a good song.
Shinangoela. Na shike kama tupata chance yungwele mpaka wene twaboko ulya.
Yes. No. Ule wimbo hajatusi, ile na ule wimbo uko very ni universal kabisa. Mwanakwaya anasikia, mtumishi anasikia, mchungaji anasikia na sisi vijana kabisa tunasikia. Hauna tatizo.
Lakini unaungwa mwembo ule wa kidunia.
Hapana.
Tolo wa kidunia.
Ni wimbo tu ambao unahusu mtu yeyote. Kwani wachungaji okay, that was nisiende huko.
Yani umundu tuba utuwele wachungaji tawiki mapenzi.
Mimi sijasema hivyo.
Wando tenda lakini washilangira unatubira ya.
No. Nimesema kwamba bana wachungaji si tuko duniani, wapo duniani pia.
Bado duniani.
Na wanapitia mambo yote ya dunia, lakini
Ya waumini wamwingela nama ete shi.
mimi sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Hao Wakonde wanaozungumzia, Wakonde wanatongoza, Wakonde wanazaa, Wakonde wapo kwenye mapenzi, wanapenda pia.
Hawa akondi kangoe. Akondi una tena iwe wanatongoza. Wangotongoza beni. Wanakwaya au vipi?
Usinigeuze mimi kuwa miseka. No.
Sio.
Usinigeuze mimi kuwa miseka.
Sina tenda vivyo.
Yeah.
Ubu alusha watende wano nibo wakondi wanatongoza.
Yeah.
Sasa au itongoza wangotongoza.
Huko unakotaka kunipeleka mimi siendi. Sawa? Turudi kumbako tulikuwa. Wimbo unatoka soon mtausikia.
Sasa sune yani upostia vile ibwele yewe au upostia uwe tena naye.
Tunafanya hii pamoja. This is a collaboration. Sawa, tutafanya pamoja. Tunafikiria kushoot video. Na kwenye video let me just say it. Video kweli ni thank you kwenye video hii.
Toncho no toncho wa Aida owe to toncho the Maza Queen.
Yes. Yes. Veva Maza Queen, kitu kama hiko. Yes, ndio video queen kwenye wimbo huu. Story ni kwamba story hii na story ya video ni Mimi na Tonkyu tupo photoshoot. Na nina catch messages za yule jamaa yule ambaye anachukua hizo nini. Yaani ni
Yani toncho alite ula mubunyi wa mafoto ba ushikila simu.
mimi nimetoka nenda nikachange nguo, nimekuta huku wanakuwa wanapeana namba na vitu kama hivyo, nime notice. Umeona? Nimepanic. Tupo kwenye gari, tupo barabarani, tunakuwa tunabebana, namshusha bana, namwacha naondoka.
Mwashika mbalabala ite chile cha omba kachino suku.
Sasa kufika kule mbele anasema, hivi nimefanya nini? Hii ni freeway mzee wangu. Ninakunja. Kurudi hivi nakuta Rama ndo yeye ndo
Anachukua mzigo.
anachukua wanaondoka. I'm like, wow, nimepoteza hivi bro. Na hiyo ndo verse ya Rama inaanza.
Yaani akevote yote ilonge machungwa yeshile ya happiness.
So kule mbele sasa yeye pia anaenda kujionea. Umeelewa? Yaani sisi wote tunapigwa na mtu mmoja.
Umo ojo
Yaani kule mbele si photographer ndo anapiga sisi wote. Yaani anaenda kupata tukio la photographer huko mbele. Unataka kujua photographer ni nani?
Alata. Towele photograph.
Tutakuwa na Miseka.
Miseka.
Yes.
Iwasimamia ete producer wa video au producer wai?
Ni mshauri.
Eno emwenu alatari.
Yeah, so watu tu wawe tayari, kitu kinakuja.
Ya itibi mwongwa watazamaji ba IYC Sun TV toshile na Mufasa. No le ewa itape mbakalwa ni mutenda china lemo. Tu itape lunge mbele na
Bwana, mimi naitwa Malu Tony the African Mufasa, PhD, the MVP, Professor, the Therapist. Alafu wewe unaitwa nani? Ngoja nijaribu jina lako. Omena nikubuchibwa ulimwengu lopangwe ki esoso nyombo cha mile bero lumboke kile tufanye nyama nyama ube kile kibwana yote kwa Bwana. Mao mao. Ya, hiyo siwezi sema, ulitegemea niseme hiyo.
ya. Ikambola mwisho bashabiki bobe na bashabiki ba collaboration wobe na ba producer batonchu babeni bose.
Sina cha kuambia. Sina cha kuambia.
Ya itibi mwamona so ingira longa tudumbize kidogo mbele iyo notoka bela imu.
Hiyo ndio sitegemea kabisa.
Umanino vile busato no.
Au niwapigie nyimbo yenyewe. Okay.
Toko mbele.
Nyimbo yetu inaanza. Sawa ndio umeshaamua moyo wangu kutibua, kila nikikumbuka machozi yananilenga, na silali nalalama.
Hapana chuto lililo kamera.
Yesu sonyo.
Ya, ale mtangazaji wa Ulimwengu Lupango. Asante sana watazamaji ba IYC Sun TV, ale Ulimwengu Lupango aka Esoso Nyombo cha Milo Bero Lombo Kenge Bullet Prove nyama nyama. Iobe kile kibwana yote kwa wana masalama o oncho olwa divongo wana antikombo. Obilende sinosuka mo chine ka kampia all star. Wamona nyile tracksuit ilala ya tomato shike twashitukie nose. Mapema